Wanaweza badili mipango yako.
Kabla ya kuanza matukio yetu rasmi siku ya leo, naomba nimkaribishe kaka mkubwa Brother Fortunatus aweze kumkaribisha Father ili atufungulie shughuli yetu kwa sala. Makofi tafadhali wakati brother anakuja.
Mwana mikopo, kipato chako, ng'ombe wa masikini hazai. Wengine watakejeli, Mungu wako hasikii. Kama ni Mungu wa kweli, mbona hakusaidii? Wa unabii na farasi wanaweza kuwa wa kwanza, wakisema utakosa, hao ni wanadamu. Ila mpango wa Mungu hawawezi kuzuia kamwe, hawawezi. Neema ya Mungu hawawezi kubadilisha. Ile agano la Mungu hawawezi kuzuia kamwe, hawawezi. Neema ya Mungu hawawezi kubadilisha. Wewe.
Sasa kama MC alivyosema ni kwamba kwa nini tuliamua kufanya hivi. Sasa niseme kitu kimoja. Kwa mimi katika miaka kadhaa iliyopita nimejifunza kitu kimoja kikubwa kwamba tunazidi kutuletea baraka. Tunaambiwa katika maandiko kwamba mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hilo ndio jibu kubwa MC, kwamba mwaka huu itakuwa ni miaka 15 toka tumempoteza mzee wetu, apumzike, roho yake ipumzike mahali pema peponi, marehemu Martin Henry Mbeteni. Lakini ni miaka yote kwa watu ambao mlikuwa mnamfahamu, miaka yote hiyo sisi nguzo yetu ilikuwa ni huyu. Huyu ndio ametupa miongozo. Huyu ndio ametusaidia sisi kufikia tulipofikia kielimu, kimaisha, ametusapoti, ametusukuma, ametuuliza maswali, ni huyu mama. Kwa hiyo leo tukasema tutafute nafasi wala ya kumshukuru. Kumshukuru sababu wakati mwingine mnakutana mnasema mnamwaga mtu safari ya mwisho, lakini mnasema kwamba mshukuru wakati mwenyewe anasikia. Kwa hiyo tunasema mama, sisi tumekufanyia hii iwe tu kukushukuru kwa yote.
Wow.
Miaka 15 umeweza kushikilia familia pamoja. Miaka 15 tumeongeza wakwe wanne. Miaka 15 tumeongeza wajukuu 8. Kwa hiyo hiyo sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini huyu mama ameweza kufanya hayo yote kuweza kutusupport sisi kufikia hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa sijui mnajisikiaje ndugu zangu jioni?
Sana.
Tunajisikia furaha.
Furaha kubwa.
Wow, makofi.
Najisikia amani sana. Safi, safi kumshangilia mama. Hebu wote wa watano tugeuke tumpigie mama makofi kwanza. Mama, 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 mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Mama yetu, mama, mama huyo. Mama. Haya, asanteni sana.
Nani kama mama? Basi kwa kweli hakuna maneno yanaweza kutosheleza kumshukuru mama, na kwa kumshukuru mama pia kumshukuru Mungu ambaye ametupa mama. Mimi niseme tu kwamba mama si tu amenizaa na amenilea, bali mama kwanza ndio mwalimu wangu wa kwanza wa mwandiko. Mama nakumbuka alikuwa ananifundisha kuandika a, sisi kwa sisi pale. Nilikuwa na shida sana kuandika a. Mama ndio kila siku ananichapa vidole humu, ananifundisha andika vizuri. Ananifundisha mpaka wewe ukiona andika mwandiko, mke wangu anasema tukifika sehemu ya kuandika, andika wewe mwandiko wako mzuri, ujue ni huyu mama ndio alinifundisha kuandika.
Wow.
Lakini sio tu hivyo, kwenye swala la elimu nitaelezea tena. Mungu amenibariki na katika familia pia tumekuwa tukifanya vizuri. Kumbuka tulikuwa tunaitwa Mbeteni's College pale nyumbani kama mnakumbuka. Na watu walikuwa wanakuja sehemu mbalimbali, lakini siri ni huyu mama.
Wow.
Na kwangu mimi binafsi mafanikio nilopata kwenye elimu, tulifanya vizuri darasani, lakini ni mege tu siri. Kuna siku mama aliniambia neno moja. Kiukweli ni kwamba nimeanza la kwanza mpaka la sita nilikuwa sisomi. Yaani nikirudi nyumbani naenda kwenye michezo. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi vizuri. Yaani nakumbuka namba nzuri niliwahi kupata nadhani 30 sijui kwa 50 ni hivyo. Siku moja mama akaniita akaniambia, unajua wewe, niambia unajua usiposoma siku moja utasukuma tu mkokoteni.
Hilo neno nalikumbuka mpaka leo, na kuanzia siku ile nikirudi nyumbani nitachukua daftari nitasoma. First time, mara ya kwanza baada ya hiyo neno. Ni maneno ambayo niyaweka ndani ya moyo nikajua kwamba kumbe si kwamba kusoma mkutano ni kitu kibaya, lakini alikuwa ananionya kwamba wewe umepata fursa ya kusoma, soma. Kuna wengine ambao yamkini hawajapata fursa na wamekuta kwenye hali hiyo, basi Mungu atawasaidia kwa njia nyingi. Kwa hiyo ile iliniamsha, na baada ya hapo nikafanya vizuri na vizuri na vizuri, na leo hii niko hapa. Kwa hiyo mama, asante sana kwa kuweka hiyo. Lakini mama yetu pia huyu ni muombaji, ametufundisha kusali. Sisi familia yetu kila siku jioni ilikuwa lazima tusali. Ilikuwa tunachukia kweli kusali wengine. Tunaona ile dakika 15, mimi nilikuwa nahisi kwamba ni saa moja, ila siku hizi nimegundua kama ilikuwa ni dakika kama 10 hivi. Kwa hiyo wao wametufundisha kusali, mama ametufundisha tabia njema. Tulikaa kwenye mitaa zamani, mitaa mimoja migumu sana, kama mnafahamu pale sisi kwa sisi, wakati huo ndio wimbi la ujambazi na vibaka na nini na watoto wabaya. Lakini mama aliweza kutunza kwenye yale mazingira magumu, akaweza kutunza kuhakikisha kwamba sisi hatuharibikiwi. Kwa hiyo mama, tunakushukuru na Mungu akubariki, hatuna cha kukupa. Tunakuombea Mungu akupe miaka mingi yenye heri na afya, na endelee kutuombea kama watoto wako ili tufanikiwe huko tuendako. Mungu akubariki sana.
Tunacheza mpira labda sometimes. Nakumbuka tuko Kurasini kuna scenario moja ilitokea. Tunacheza mpira na Rao, Mark alikuwa kuna family friend moja alikuwepo. Kwa hiyo akaja akatupokonya mpira. Tukakaa tunalia, tukifuata wanatutoa mbio. Akasema basi subiri sisi baba arudi. Pia tukamwambia baba, tumepokonywa mpira leo na Mark. Kweli yani tulikuwa yani alikuwa anatuonea, lakini sisi baba akirudi tunamuonea. Kwa hiyo lazima adundwe na yeye na baba.
Barikiwe sana. Makofi tena tafadhali. Yeah, hii ni nzuri sana. Sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaykum. Kwa jina mimi naitwa Lawrence Mbeteni, mimi ndo mtoto wa mwisho. Nimepata nafasi ya kukaa sana mwishoni mwishoni na mama. Nilikuwa nadeka sana.
Yeah. Tunaona.
Nakumbuka mpaka sasa hivi kitu ambacho nakikumbuka kikubwa wakati niko shule advance. Nilikuwa shule nakula chakula kizuri, lakini ukirudi nyumbani unamsumbua mama, bwana nipe hela nikanunue. Kule kulikuwa na hizi kuna sehemu moja wanatengeneza hizi sandwich, wanachukua mikate wanachanganya na katikati wanaweka zile nyanya vegetables zile. Sasa zilikuwaga tamu sana. Kwa hiyo unakuta kimoja kilikuwa kinauzwa kitu kama 500 hivi. Kwa hiyo unakuta unaweza kumaliza kwa shilingi 3000 kwa siku weekend kwa ajili ya sandwich. Kwa hiyo unaenda kwa mama unamlilia, anakupa hela 20,000, unakija huku unapiga sandwich. Kuna ndani ya wiki moja mbili hela imeisha, unarudi tena siku nyingine unaenda kulialia. Kwa hiyo nashukuru sana, nimepata malezi bora kutoka kwako. Tumekaa pamoja vizuri. Tumekaa mpaka, of course mimi ndo mtu mmoja hapo ambaye nimekaa na mama mpaka imefika kipindi ambacho ana wajukuu na ameanza kuwa na tabia zile za kibibi bibi kama bibi. Kwa hiyo pia nimepata malezi ya kibibi bibi. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana, asante sana kwa ushauri wako. Mara nyingi umekuwa unanipa, tumekuwa tunaongea mara nyingi sana kwa sababu nilikuwa nakaa mimi mtu mmoja hapo nakaa karibu na mama, yani nyumbani kwangu karibu na mama. Kwa hiyo nikiwa na shida shida au nikiwa kama mke wangu hayupo nataka ni kupika siwezi, kwa hiyo naingia pale kwa mama nakula chakula naenda kulala nyumbani. Kwa hiyo ndio style nilikuwa naishi. Kwa hiyo asante sana mama. Nakutakia kila la heri na siku hii ni kwa ajili yako. Tunakupenda sana na tuko pamoja na wewe bega kwa bega mpaka Mungu atakapoamua mengine. Asante sana.
Amina. Wewe unaonekana ulinyonya sana wewe. Unakumbuka ulinyonya mpaka ukiwa na akili hivi miaka mingapi? Ile mpaka mama amesimama unanyonya. Yaani
Hiyo sikumbuki.
ubarikiwe sana. Wewe ulikuwa mtoto wa mwisho.
Asante sana.
Ni nini unakumbuka kikubwa sana kwa wote waliokutangulia?
Mimi ninachokumbuka, Nakumbuka nilikuwa sana na dada yangu Maria na Epi alikuwa ananisumbua sana kiutani utani kipindi hiko. Sasa kuna kipindi nakumbuka wakati anaenda shule advance, kumbe sasa alivyorudi ule utani utani ukabadilika, mimi nikawa naendelea kumtania tania. Nikaona kwa siku moja kanichinjia hivi, ikabidi na mimi mpole. Alafu kingine ambacho nakumbuka mpaka leo hii ambacho kakaangu Fortunatus alikifanya wakati niko darasa la pili nafikiri, aliniambia ukipata English 99, ukipata English 100 ukawa mtu wa kwanza nitakupa zawadi. Bana we, nikapambana nikapata 100. Alafu mpaka leo zawadi sikuiona. Na sisi kama watoto wako na sasa hivi wajukuu, kama navyosema wewe ulitusukuma wengine sisi kielimu. Nakumbuka kipindi hicho niko shule ya msingi pale kulikuwa na ile nini SDA pale Magomeni Mwembe Chai, Baptist pale Kiingereza, mama alikuwa ananisukuma. Unaona bwana, mimi kipindi hicho Kiingereza kilikuwa kinapitia kushoto. Sasa hivi ndio hivyo, mama amenisaidia. Ingekuwa sio Kiingereza sijui hata ningeongea naye huyu binti vipi yani. Yeah. So I'm just telling them if I didn't speak English, which my mom pushed me to learn, I don't think I would have been able to talk to you and marry you. So yeah, she did all that.
Wengi tumeachwa da.
So yeah, asante sana. Kwa sababu kusema asante, mimi naamini kila kitu ni matendo. Maneno ni mazuri, na hii ujumbe sio tu kwa wadogo zangu, kwa wote. Maneno ni mazuri lakini pia ni matendo. Na kutoa shukrani ndio leo tunamshukuru mama, lakini kuna kina baba, kuna kina babu, kuna kina bibi. Wote tuwashukuru, na kuna kushukuru kwa njia tofauti. Kwa hiyo mimi wadogo zangu tuendelee kuishi kwa upendo, tuendelee kumweka Yesu mbele, tuendelee kumwenzi mama yetu katika umri huo mtu mzima, na pia tuendelee kuenzi wengine, kwa sababu tunasema mama, lakini kuna mama zetu wakubwa humu ndani, kuna kina shangazi.